Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Bishop Dickson Kaganga tena kutoka kanisa la ZICC, Zanzibar International Christian Center. Ni kanisa la Assemblies of God lililoko Zanzibar. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutenga muda wako uweze kunitazama na kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Lakini niseme ukweli from my heart, moyo wangu unafurahi sana sana kwa sababu tumekuwa nje, tumekuwa off kama Joy Gospel TV kwa takribani almost mwaka mzima tumekuwa hatupo hewani, na mwaka huo wote kwangu imekuwa ni wa maumivu sana ndani ya moyo, kwa sababu si kitu ambacho nilikitarajia. Lakini anyway, nimshukuru Mungu ya kwamba tumerudi hewani na kwamba leo tunaanza vipindi vipya kwenye kipindi chetu hiki cha Dawati la Uongozi. Tunaanza somo jipya kabisa ambalo linaitwa namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Mzigo wangu kwa watumishi wa Mungu vijana, sijali wanaitwa kina nani, aitwe mchungaji, aitwe mtume, aitwe nabii, mimi bado nina mzigo nao sana sana. Na somo hili la namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia itatuchukua takriban miezi miwili au mitatu, na mwisho nitatoa kitabu ambacho nitakiweka pia online ili wale wanaotaka kusoma through online waweze kusoma, lakini pia nitakuwa na hard copy namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Kwenye lugha ya kitaalamu kithiolojia, hili somo linaitwa homiletics, how to prepare and deliver biblical sermons, namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Huko nyuma nililigusagusa hapa na pale, lakini si kwa mpangilio mzuri sana. Lakini sasa hivi ninakuja na somo hili katika mpangilio mzuri sana. Kwa hiyo tafadhali ninaomba upate kulisikiliza. Inawezekana wewe unasema sasa mimi ni mshirika sio mhubiri, ili somo linanihusu vipi? No, linakuhusu kwa sababu ndani yake kuna maandiko ya maneno ya Mungu, lakini pia ukijua kanuni hizi chache zitakusaidia usidanganywe katika ulimwengu huu tulionao sasa hivi, ambapo wahubiri tuko wengi, mitume tuko wengi, manabii tuko wengi, kila kukicha tunaongezeka, na wengine wetu kwa kweli sidhani kama tuko sahihi sana. Kwa hiyo itakusaidia kutugundua ya kwamba hiki anachosema huyu mzee Kaganga ni sahihi au sio sahihi. Sasa naomba nisome maneno ya Mungu kutoka Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Timotheo wa pili 4:1-2 inasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno. Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tazama sana wakati huu tunapoanza somo hili, jinsi ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Roho Mtakatifu tufundishe. Nasimama kinyume na mipango na hila zote za adui katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Sasa unajua mchungaji yeyote yule ana majukumu mengi sana, na ninapotumia neno mchungaji ninalitumia kwa muktadha wetu sisi wale wanaosimamia makanisa tunawaita wachungaji, lakini watu wengine wanaitwa mitume, wengine wanaitwa manabii. Sasa haya majina yasikushughulishe sana. Ukweli kabisa ukiangalia kwa undani, sisi wote tunafanya huduma, uwe mchungaji, uwe mtume, uwe nabii, as long as una watu pale, wawe wachache wawe wengi, una kusanyiko, una kitu unaitwa kanisa ambalo ndani yake lina mkusanyiko wa watu.
Kazi tunayoifanya wote sisi pale tunafanya kazi ya kichungaji, pastoro. Kwa sababu kazi ya mchungaji ni nini? Ni kulisha kundi. Unapohubiri neno unafanya pastoro, unalisha. Sasa uwe nabii, uwe kuhani, uwe mchungaji, uite sijui mwamuzi, sijui uite rabi, whatever, any title ambayo utajiamulia kujiita kwayo. Kazi tunayoifanya wote ni moja kusema ukweli. Madhali tu una watu, unafanya pastoro. Unaona, unafanya uchungaji. Pale unapofundisha neno unalisha. Ukiwa na mshirika wako ukienda kumtembelea unafanya nini? Una care, unajali. Ndio kazi ya kichungaji hiyo, kuchunga na kujali, take care. Ukiona Yesu Kristo alipomtokea Petro anamwambiaje? Anamwambia, amemuuliza swali kwanza, je, Petro unanipenda? Petro akajibu akasema, Bwana nakupenda, wewe wajua. Unaelewa ile majadiliano kati ya Yesu na Petro. Lakini very interesting, ukipata nafasi soma, utaona Yesu alichomjibu mara tatu, lakini ametumia maneno haya mawili, lisha, chunga. Unaona? Mwanzo anamwambia lisha kondoo zangu. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema feed my lamb. Kwenye Kiswahili kondoo ni kondoo tu, awe mdogo ni kondoo, awe mkubwa ni kondoo. Lakini kwa Kiingereza lamb ni wale kondoo wadogo wachanga. Feed my lamb, lisha kondoo zangu. Unaona? Alipomuuliza mara pili anatumia sasa neno tofauti, tunza, take care of my sheep, tunza kondoo zangu. Baadaye anarudia tena anasema lisha kondoo zangu. Kwa hiyo unaona, sisi wote tuitwe mitume, tuitwe manabii, tuitwe wachungaji, as long as tuna watu tunafanya kazi ya pastoro moja. Kwa hiyo nikitumia neno hili mchungaji, naomba na wewe kijana wangu mtume, wewe kijana wangu nabii ambaye unaamini kabisa kwamba mzee Kaganga anakusaidia mambo mawili matatu, na wewe umo. Unaona? Kwa hiyo kazi ya kichungaji ina wajibu mwingi, yani kuna mambo mengi sana. Unatakiwa kuandaa mahubiri, unaona? Unatakiwa kufundisha, unatakiwa kuwa kiongozi wa hiyo taasisi ndogo, hata kama ina watu 20, 30, 100, 200, wengine 2000. That is an institution kwa namna moja au nyingine, ni taasisi yako. Unaona, unatakiwa kufanya pastoral care. Unaona huo mchoro ambao nimekuletea hapo unaweza kukusaidia kujua ya kwamba hayo ni majukumu yote. Unatakiwa kufungisha ndoa, meza ya Bwana, maziko, kuweka wakfu, kuombea watu. Unaona, wiki iliyopita nilikuwa na kipindi cha maombi na maombezi hapa, and then nikaweka namba. Unaona, nikaweka namba. Mama mmoja akanipigia simu kutoka nadhani huko Nyasa, huko Mbamba Bay. Akasema, mchungaji, naomba uniombee mbuzi wangu wamepotea. Sasa wewe unaweza ukaona hilo jambo ni dogo sana kwake. Unaona, hiyo ndo kazi ya kichungaji. Tunaombea watu. Huyu mtu amekata tamaa, amevunjika moyo kwa sababu ya mbuzi, na yuko mbali, yuko Ruvuma, mimi niko Zanzibar. Huelewi muktadha wa shida yake. Usikute kwamba hao mbuzi ndio wanaowategemea. Usikute ameambiwa na mume wake, nisipokuta hao mbuzi hapa nyumbani hapatakalika. You see? Kwa hiyo unamwombea huyo mtu. Wakati mwingine tunapigiwa simu usiku, mtu anasema, mchungaji, naomba uniombee kwa sababu sijapata usingizi. Ui. And then tunaomba. Kwa hiyo tunayo majukumu mengi sana. Lee Harris katika kitabu chake kimoja Effective Church Leadership ameeleza, amedadavua hayo majukumu ya kichungaji katika huo mchoro. Unaona, katika huo mchoro. What I'm saying, ninachosema ni kwamba mchungaji anayo majukumu mengi. Ndio maana kwenye somo la uongozi sasa anahimizwa au kufundishwa kuchagua watu na kuwaacha watu wengine waweze kufanya yale mambo mengine ambayo asingeweza, sio lazima afanye yeye. Hii inaitwa matumizi ya rasilimali watu. Kama kuna kitu nimejifunza kwa askofu wangu mkuu Dr. Barnabas Mtoka Mbali, ni huu uwezo wake wa kutumia rasilimali watu. Akigundua mtu fulani ana uwezo wa jambo fulani, anamtumia katika hilo jambo. You see?
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sio lazima ufanye kila kitu pale kanisani. Unaona, lakini kuna mambo ambayo huwezi kukasimu. Yaani unaweza kukasimu ni kudelegate, ni kuwapa watu wengine majukumu wafanye kwa niaba yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yale ambayo sio lazima wewe uyafanye. Unaona? Lakini yako majukumu ambayo huwezi kukasimu, na tutaona majukumu hayo, tulisema sana siku za nyuma. Yako mengi ambayo huwezi kukasimu, lakini mojawapo ni maombi na neno la Mungu, kuhubiri. You see. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 kuna mgogoro wa kwanza wa kanisa. Tunasoma Matendo 6 mstari wa kwanza unasemaje? Anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kwa hiyo unaona, kwa upande mmoja kanisa lilikuwa linaongezeka, which is so good, ni jambo jema sana, kwa sababu kanisa lililo hai lazima liongezeke. Kwa hiyo kanisa lilikuwa linaongezeka, lakini katikati ya maongezeko hayo Biblia inasema kukatokea manunguniko kati ya wajane wa Kiyahudi na wajane wenye asili ya Kiyunani. Unaona maana yake ni nini? Kanisa linapokuwa na kuongezeka halihitaji tu mahubiri, halihitaji tu pastoro, hapana. Linahitaji pia leadership, uongozi, administration. Unapokuwa na watu 10 ni rahisi kuwa manage. Unapoongezeka kawa 200, unaona tayari management yake inatakiwa ianze kubadilika. Wakiwa watu 500 vile vile. And that's why wakati mwingine unaona watu tumekwama kwenye idadi fulani ya watu, kwa sababu tumefikia hapo, tunatumia mbinu zile zile za uongozi. Unaona? Tunatumia mbinu zile zile za utawala, kama vile tunaongoza watu 10 wakati washafikia 200. Kwa hiyo usipobadilisha mifumo, usipobadilisha mbinu za uongozi, listen to me, mimi sizungumzii kubadilisha ujumbe. Always the message is the same. Ujumbe haubadiliki. Hatuwezi kubadilisha ujumbe wa neno la Mungu, ila tunaweza tukabadilisha mifumo ya namna ya utawala na kuendesha hiyo kanisa, hiyo taasisi. Kwa hiyo hawa unaona, kwa sababu walianza watu 120, halafu baadaye wakaongezeka wengi, wakaokoka watu zaidi ya 3,000 pale kwenye sura ya pili. Sura ya 5 inasema watu, sura ya 4 nadhani inasema wakaongezeka wakawa watu 5,000. Hiyo growth ilitakiwa ni lazima viongozi watafute namna sasa ya kubadilisha mifumo ya utendaji. Kama wao walikuwa wanafanya kila kitu, kutembelea wao, kugawa vyakula wao, si kufanya nini wao, sasa inawapasa waanze kuwaamini watu wengine. Kwa hiyo manunguniko yakatokea, huu mgogoro ukatokea wa kwanza kurekodiwa kwenye Matendo ya Mitume, kwenye kanisa la mitume. Mitume walifanyaje? Wali provide leadership, walitoa maongozi. Kwanza waliitisha kikao. Unapoitisha kikao unafanya leadership. That is leadership. Huo ni uongozi. No. Kanisa liongozwi kama basi ya kwamba wewe mawazo yako wewe tu. Tunapozungumza kwenye mifumo ile ya kiutawala, of course kwenye mahubiri siji kusikia kutoka kwa Mungu, pengine wewe mchungaji unawajibika katika hilo, lakini when it comes kwenye mambo ya kawaida yale ambayo wengine wanaweza wakafanya, unaona, unatakiwa ufanye delegation. Kwa hiyo wakaita watu kikao, na kwenye kikao wakafanya maamuzi. Wachungaji vijana, make decisions. Maamuzi mengine yanaweza kawa magumu, lakini ndani yake yajawe hekima na busara, na tuongozwe na Roho Mtakatifu na neno la Mungu katika kufanya hayo maamuzi. Waliamua nini? Sikiza mstari wa 3 na wa 4, Matendo ya Mitume 6. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba walikubali ya kwamba there is a problem, kuna tatizo. Hakuna shida kama shida imetokea na watu hawataki kukubali ya kwamba iko shida. Serious. Unaona? Yaani kuna mapungufu kwenye fellowship, lakini mchungaji hataki kukubali Ya kwamba kuna mapungufu. Hawa mitume walikaa na wakakubali ya kwamba iko shida, you see, lakini wakaenda mbali zaidi wakasolve. Ukishaiona kuna shida, leadership inatuambia we must solve problems. Walisolve vipi? Wakasema chagueni watu wengine 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Unaona, chagueni miongoni mwenu, yani katikati ya washirika chagueni miongoni mwenu watu 7, lakini wenye sifa. Hatuchagui tu watu kujaza nafasi. Wanapaswa wawe na sifa miongoni mwenu. Kwanza walioshuhudiwa kuwa wema kwenye context ya wakati ule ya wao, na nadhani hata sasa bado inatufaa hiyo context kwamba lazima watu wawe wema, wenye kujawa roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi, unaona mstari wa 4, mitume sasa anasema chagueni miongoni mwenu washirika watu 7 walioshuhudiwa wema, wenye kujawa roho na hekima, ili tuwaweke juu ya hii jambo ambalo limeonekana ni mapungufu. Na sisi mitume tutadumu. Neno kudumu maana yake hatutaacha. We will devote our time katika nini? Moja, kuomba. Hatutaacha kuomba. Yaani hatuwezi kukasimu maombi. Haipaswi mchungaji, nazungumza na wachungaji vijana, watu wazima wenzangu mnaelewa, ni kukumbushana. Haipaswi mchungaji siku ya Ijumaa ni siku ya maombi, and then unapiga simu tu, leo amehudhuria watu wangapi kwenye maombi? Hivyo nafahamu Musa alipokuwa pale mlimani, Biblia inasema nini? Inasema alipoinua mikono kule chini kukawa na ushindi. Maana yake ni nini? Musa alipokuwa anaomba kule chini walikuwa wanashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo unaona sisi tutadumu katika kuomba. That is number 1. Number 2, kulihudumia neno. Chagueni watu 7 wachukue majukumu yale ambayo sio lazima sisi tuyafanye, lakini sisi tutadumu katika mambo mawili. Moja, kuomba. Mbili, kulihudumia neno. Sasa nataka hebu zingatia hiyo sentensi, kulihudumia neno. What does it mean? Ina maana gani? Unajua kichwa cha somo letu hili au title ya somo letu, ningeweza tu kusema simply kanuni ya kuhubiri. Lakini kwa nini nimetumia njia ndefu? Kanuni ya kuandaa na kuwasilisha neno la Mungu. Umeona, kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Why did I use this long? Kwa nini nimetumia hii njia ndefu? Kwa sababu hapa kuna lugha ya picha hapa. Ni kama vile baba ametoka sokoni na samaki. Sasa ukirudi nyumbani, unajua yule samaki unayetoka naye sokoni ana harufu mbaya, huku Zanzibar tunaita vumba. Unaona anavumba, hapendezi kwa kweli yule samaki vile alivyo. Lakini huyo samaki akapewa mama, akampeleka huko jikoni, akampara huyo samaki, akamtoa matumbo, akakatakata vipande, of course, akamuosha sijui na nini, akamtia limao, akamtia kitunguu saumu, akamtia tangawizi. Ikitoka mezani sasa, unaona, ikitoka mezani sio samaki tena, ni kitoweo. Huku Zanzibar tunaita kitoweo, kitoweo. Alipelekwa samaki, lakini sasa inatolewa kama kitoweo. Sasa natumia tu lugha ya mfano. Biblia sio samaki, sio kitoweo. Nazungumzia zile jumbe kabla ya kupeleka madhabahuni ni lazima ziandaliwe. Ndio maana kuna kuandaa na kuwasilisha. Sasa tutaona namna ya kuandaa na namna ya kuwasilisha, kwa sababu chakula kinaweza kikaandaliwa vizuri, lakini pia kikiwasilishwa vibaya. Umeshakwenda kwenye hoteli za kitalii, hoteli kubwa, unaona chakula kilivyoandaliwa huko kwa chef kimeandaliwa kitaalamu, lakini hata wale wanaowasilisha, wanaoleta chakula, jinsi walivyovaa, jinsi wanavyotabasamu, unaona jinsi ilivyopangwa kwenye ile sahani, unaona chakula kimeandaliwa na kinawasilishwa. Unaona, ukiona baba amerudi nyumbani na mchele, Vitunguu maji, vitunguu saumu, iliki, na nini tena, mbatata, viazi ulaya kwa maana hiyo, mafuta. Unajua hapa yataka kupikwa pilau hapa. Lakini mama anapopelekewa haleti tena pale ukumbini mchele vile vile na vitunguu saumu, vitunguu maji. No, no, no. Anachokifanya kule jikoni, anafanya ustadi wa kumiksi vile vyakula kwa wakati unaofaa, kwa vipimo vinavyofaa. Halafu baadaye ikitoka pale kwenye ukumbi imeandaliwa, imekuwa nini? Imekuwa pilau. Inapendeza. Sasa leo katika utangulizi nataka tuangalie umuhimu wa kuhubiri. Mungu ameordain au ameweka wakfu kuhubiri kama mbinu au njia ya msingi sana kwa ajili ya mambo mawili makubwa. Mungu ametenga, ameordain. Huko mbele tutaona kwamba kuhubiri ni karama na vitu kama hivyo, tutaangalia mbele huko. Lakini hapa nataka nisema kwa njia rahisi, Mungu ameweka wakfu kuhubiri kama mbinu au njia ya msingi sana kwa ajili ya mambo mangapi? Mawili. Kwanza, kuhubiri ni njia kuu ya kufanya uinjilisti. Uinjilisti ni pale mtu anakwenda kuwashawishi watu wamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kuvuna roho za watu. Sikiza Mathayo 9:35. Yesu ambaye ndiye mwinjilisti mkuu alifanya nini? Mathayo 9:35 inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao. Ndani alikuwa anafundisha na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo unaona alifanya mambo hayo matatu. Alifundisha. Tukimaliza hii kanuni ya kuhubiri nitafundisha principle of teaching, kanuni ya kufundisha, na yenyewe nitatoa kitabu. Alifundisha na kuihubiri habari njema na kuponya magonjwa yao. Unaona hiyo threefold ministry: teaching, preaching and deliverance. Alifundisha, akahubiri na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. You see? Kwenye Marko 15, moja kati ya agizo kubwa ambalo wanapewa wanafunzi na sisi ni nini? Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Injili ni habari njema kwa kila kiumbe. Aaminie hiyo Injili na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaona, Paulo anazungumza kwa uzito sana juu ya umuhimu wa kuhubiri Injili akiconnect na wokovu. Yaani isipohubiriwa Injili watu hawawezi kuokoka. Anasema Warumi 10 mstari wa 13, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kwa hiyo unaona kuhubiri ni kitu muhimu sana, lakini hatupaswi kufanya kwa malengo mengine yetu binafsi. Let me repeat here. Yaani sababu ya kuhubiri, msukumo wa kuhubiri haupaswi kuwa fedha. Haupaswi kuwa umaarufu. No. Kuhubiri, msukumo wa kuhubiri unapaswa kuwa kwa sababu hizi mbili. Kwanza, kuvuna roho za watu, uinjilisti. Na ndio tunamwona Yesu anakwenda katika miji na vijiji, si kutafuta umaarufu. By the way, kama umaarufu alikuwa nao tayari. Mbili, si kutafuta fedha. Alikwenda kule kuhubiri ili watu waweze kuiamini Injili. Na ndio maana baadaye anaagiza, anasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Aaminie na kubatizwa anaokoka, asiyeamini hiyo Injili inamhukumu. You see? Kwa hiyo msukumo wa kuhubiri haupaswi kuwa fedha, haupaswi kuwa umaarufu, bali kwanza kuhubiri ni njia kuu ya kufanya uinjilisti, ya kuwafanya watu wabadilike, wamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waache dhambi, waache makosa, na wao wenyewe hawawezi, Unawaletea habari njema ya kwamba msaada upo. Mtume Paulo anasema katika Warumi 3:23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haishii hapo. Mstari wa 28 anasema wanahesabiwa haki bure. Anaonyesha problem na solution. Ndio maana ya Injili, habari njema. Tunawaambia watu juu ya tatizo, lakini unaambia solution yake iko hapa. Ni kweli shetani alileta magonjwa, lakini Yesu kwa kupigwa kwake tumepona. You see? Lakini mbili, tunahubiri ili kulijenga kanisa. Tunapozungumzia kanisa hapa, hatuzungumzii majengo, hatuzungumzii taasisi, hatuzungumzii madhehebu, hatuzungumzii falme zetu, Tunazungumzia kuwajenga watu ambao ndio kanisa, walioitwa na Yesu kwa kusudi maalum. Sikiliza Waefeso 4:11-12 inasemaje? Very powerful. Paulo anasema naye huyo Yesu alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hiyo tutazungumza siku nyingine. Unaona, wachungaji na walimu. Kwa nini amewatoa hawa watu muhimu sana? Kwa nini amewatoa mitume? Kwa nini amewatenga manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu? Ili kwamba wakusanye fedha? No. Ili kwamba wapate umaarufu? No. Kwa kusudi, mstari wa 12, la kuwakamilisha watakatifu. Praise Jesus. Moja, kuwakamilisha watakatifu. Neno linapohubiriwa kanisani linawakamilisha watakatifu, linawajenga hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo kwa maana ya kanisa kwa ujumla lijengwe. Ndio maana tumesoma katika andiko letu lile la Timotheo wa pili 4:1-2, Paulo anamwagiza Timotheo, mchungaji kijana, anamwambia na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake. This was so powerful. Kwa nini Paulo anatumia maneno mazito haya? Anamwambia na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake. Lihubiri, mstari wa pili, lihubiri neno, preach the word, lihubiri neno. Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hasemi kemea watu kwa maneno yako tu, Anasema kemea kwa mafundisho, kwa neno la Mungu, kwa kuhubiri. Unaona? Kwa hiyo hatuhubiri kwa sababu yetu sisi wenyewe, tunahubiri moja, ili watu waokoke, wamjue Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu nenda kwenye mikusanyiko mikubwa sana hii unayoiona, sitaki nitaje akina nani. Ulishawahi kusikia watu wanazungumza juu ya habari ya kwenda mbinguni, habari ya kuacha dhambi? Ni mafanikio, mafanikio, mafanikio. Na ukifuatilia mafanikio wanayosema sio ya wale wanaowaambia, ni mafanikio yao. Serious. Ni mafanikio yao. Kwa hiyo unaona, kuhubiri ni muhimu sana, si kwa sababu yetu sisi wahubiri. Ni muhimu kwa sababu Mungu ameweka wakfu mahubiri kuwa kwanza kama njia ya kufanya uinjilisti, ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Mbili, kulijenga kanisa. Maana yake ni nini? Ujumbe wa mahubiri yetu sisi si ujumbe wetu sisi, ni ujumbe wa Mungu mwenyewe, kwa sababu hakuna anayeokoa, hakuna anayeponya, my friend. Sisi ni maheradi, ni watu tuliobeba ujumbe. Ni ujumbe unaoweza kubadilisha. Lazima huo ujumbe uwe na uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Kama tunapeleka ujumbe ambao haubadilishi maisha ya watu, hicho tunachokipeleka ni kitu kingine. Our message must transform, because it's not our messages, it is God's messages. Sisi ni wajumbe tu, unaona, lakini tumebeba ujumbe ambao ndani ya huo ujumbe kuna uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Ni ujumbe unaoweza kuponya na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo vyao. Kwa hiyo unaona, hatuhubiri tu kwa sababu tunajisikia vizuri, au kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya, hapana, au kwa sababu tunataka fedha.
Nisikilizeni wachungaji vijana, sisemi ya kwamba tukiwa wahubiri hatutakuwa na fedha au hatutapata umaarufu. I don't say that. Na wafahamu wahubiri ambao Mungu amewajalia sasa hivi wana fedha, wana magari, ni matajiri. Sio vibaya, it's not bad. Na washirika msiwahukumu watu kwa sababu wanayo hayo magari nani. But the issue, wameyapatapataje? Ndio issue. Wameyapatapataje? No. Lakini mimi naamini ukilihubiri neno kwa lengo la kuwasaidia watu waokoke, waache dhambi, wafunguliwe, wapone, wajengwe, waichuchumilie mbingu, you see, watembee katika haki, wawe na ushirika na Mungu. When you do that, ukifanya hivyo, in return, hakika Mungu atakubariki kwa wakati na majira yake. Sikiliza Mtume Paulo, amini watu wakubwa hawa wa Mungu wawili, Petro na Paulo, wanasemaje? Sikiliza, tuanze na Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 5:1-4. Maneno mazito sana. Anasema, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa pili, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Nitangulia kusema I don't care unajiita nani, mtume, nabii, mchungaji, rabi, sijui kuhani, labda baadaye watatokea mwamuzi, waamuzi. This is not my issue. Sio shida. Lakini ukweli, kazi kubwa unayofanya madhali umewakusanya watu, wewe unafanya nini? Unachunga. Lichungeni kundi la Mungu lililoko kwenu. Hili ni kundi la Mungu lililoko kwenu. Sikiliza maneno hayo, ni kundi la Mungu lililoko kwenu. Hii taasisi hapa napochunga hapa kuna jengo kubwa sana. Hii taasisi ni Assemblies of God, mabati, machuma, matofali na nini na nini na nini, lakini hawa watu walioko ndani, these are God's people. Hawa ni watu wa Mungu. You see, hawa ni kundi la Mungu. Anasema lichungeni kundi la Mungu lililoko kwenu na kulisimamia. Leadership hapo, unaona eh? Lichunge na kulisimamia, lichunge na kulisimamia. Kwa namna gani? Moja, si kwa kulazimishwa, kusiwe na pressure, msukumo wake usiwe ni nini, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Mstari wa tatu, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu, mstari wa 4, atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Wakorinto wa kwanza 9:16 inasemaje? Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia. This is Paul. Maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo leo tunaweka tu msingi wa somo letu hili, kuandaa na kuwasilisha jumbe za kibiblia. Natamani wahubiri vijana waelewe msingi huu. Hatuhubiri kwa ajili yetu sisi wenyewe. Fedha na umaarufu ni matokeo wa kuifanya kazi ya Mungu sawasawa na neno lake. You see, sawasawa na neno lake. Tunahubiri kwa sababu kwanza tunayo shauku ya kupeleka ujumbe wa Mungu. Ni kama vile Paulo anavyosema, anasema mimi ninawiwa. Unajua neno kuwiwa ni kama deni. Mahali anasema ninawiwa kwenu Wayahudi, nina deni, kuna kitu kinanisukuma kwenu. Unaona? Lakini mbili, kuwasaidia watu. Jumbe hizi lazima zibadilike. Na rafiki yangu mmoja hapa Zanzibar yuko serikalini, sitaki nihitaji nafasi yake. Siku moja nimemkuta ana kachupa kama mafuta ya upako ya waheshimiwa fulani kwenu huko bara huko, na nikamwambia bwana, unaona una mafuta ya upako? Akasema bwana, mimi kule napenda sana kwa sababu kule, sikiliza, huyu ni Muislamu, maneno anayosema sio mimi. Anasema ukienda kule hawajali una wake wawili, una wake watatu, una wake wanne, unakunywa, unywi, they don't care, wanakupa dawa. Unaona huyu mtu Anamchukua mhubiri anamfanya kama mganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Hana message yoyote ya kumsaidia kubadilisha maisha yake. Lakini anasema nikija kwako wewe utaniambia oh, si acha dhambi, acha ulevi, sijui nini na nini. Unaona eh? You see, huyu ni Muislamu jamaa tu. Unaona eh? Anayo mafuta yale, anasema anaendaga kule na analipa nauli, anavuka maji hapa kwa boti, anaenda Dar es Salaam. Anasema hawaniambii habari ya kubadilisha maisha, hawaniambii habari ya dhambi, wananiambia ishi tu unavyopenda. Yaani hata kwa swala ya dini hawanishughulishi, wananiambia wewe endelea tu na dini yako, mradi njoo ununue bidhaa ya kiroho. Ndiko tulikofikia, ndipo tulipofikia guys. You see, hapo ndipo tulipofikia. Very dangerous. Hatuhubiri kwa sababu yetu sisi wenyewe. Tunahubiri kwa sababu ni agizo la Mungu. Tunahubiri kwa sababu jumbe tulizobeba zinaleta mabadiliko ya watu. Jumbe zinaponya na kufungua watu kwanza kiroho. Nisikilizeni wahubiri vijana, ninapomaliza nataka mnisikilize vizuri sana. Mungu amewaita. Na unajua ujana ni faida. Mimi napoonaga wahubiri vijana, mitume vijana, manabii vijana, moyo wangu unaburudika sana. Kwa sababu ninyi mna muda mrefu sana wa kufanya kazi ya Mungu mbele yenu. Sisi wengine tumemaliza zaidi ya nusu ya maisha yetu. Definitely. Zaidi ya nusu ya maisha yetu tumemaliza. Kwa hiyo hatuhubiri ili kuburudisha watu. That is number one. Usisahau, hatuhubiri ili kuburudisha watu. Sisi sio washereheshaji. Sisi ni wahubiri. Naomba nirejee tena. We are not preaching, to kuwasherehesha watu, kuwafanya watu wajisikie vizuri. Mahubiri yanaweza kawafanya watu wajisikie vizuri, lakini lengo si kuwaburudisha watu. Ngoja nitumie neno zuri. Mungu hajatuita kuburudisha watu. Ziko kumbi za burudani huko zinajitahidi kuwaburudisha watu, na sijui kama wanaburudika kweli. Wakitoka huko hawana hela, wakitoka huko wameathirika, wakitoka huko ndoa zimevunjika, wakitoka huko majanga kibao. I don't know. Ni kwa kitambo kidogo. Ndio maana Musa, Biblia inasema alipokuwa mtu mzima aliona heri, unaona, kuwa mtumwa kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo kidogo. Hakusema ya kwamba hakuwa anajifurahisha, lakini akaona hii ni kitambo kidogo. Kwa hiyo unaona, sisi Mungu hajatuita kuburudisha. Sisi sio washereheshaji. Lakini mbili, Mungu hajatuita sisi kuchekesha watu. Siku hizi kuna business kubwa sana ya kuchekesha. Sasa huku kwenu Dar es Salaam, unaona watu wanakusanyika kwenye kumbi. Mimi nimekuwa Ulaya, Marekani, nimetembea duniani my friend. Haya mambo yapo kule, yapo kule. Unaona, lakini watu wanaokwenda kuchekeshwa kule ni wale ambao wana mahela kweli kweli. Unaona, halafu bado wana stress. Wana hela nyingi sana and then wana stress. Kwa hiyo wanakwenda kule halafu wanacheka, wakitoka hapo wanaingia kwenye magari ya kifahari. Sasa wewe sikiliza, umetoka Mbagala kwa daladala, umetoka Mbagala kwa daladala, unaenda Ubungo Plaza pale, unaona, unachekeshwa ujinga ujinga tu, unaona, ujinga ujinga tu wakati mwingine. Unaona, mmoja alikuwa anachekesha jana, nimeona kwenye Instagram, anachekesha ujinga, yeye anafikiri ni kuchekesha. Unaona, oh, ndio maana Yesu hakuchagua hakuwa na watendakazi wanawake kwenye huduma yake, kwa sababu wanawake mara wangemwambia leo sina vazi, oh leo sijui ni mtu umevaa, si ujinga ujinga, ndio anacheka cheka, wanakenua meno. Ulaya, Marekani, I've been there. Nimekuwa Norway, nimekuwa Switzerland, nimekuwa US. I've been there to the world my friend. Watu wanaendaga kule wenye hela. Wewe umetoka Mbagala unachekeshwa hapa Ubungo, alafu wakimaliza pale unaanza kugombania daladala za kwenda Mbagala. Sasa usiku ukifika kesho yake ada ya mtoto hakuna. Unasikia? Sasa sisi wahubiri, hiyo ni biashara huko duniani. Sitaki niingie sana huko. Nasema sisi wahubiri, Mungu hajatuita kuchekesha. Kuna some preachers, they are typical comedians. Mnawajua. Mimi sitaki niwataje, mnawajua. Ma comedian. They are not preachers. Yaani ukiwasikiliza anasoma kamstari mmoja afu anamaliza.
Anaanza hadithi zake, wanawake sijui wamekaa makalio, sijui anachekesha tu from first to the last. Mmoja yeye anawaingiliaga wanawake tu basi, wanawake tu yani yeye basi ni comedy na watu wanacheka, wanaburudika. You see, nisikizeni ninyi vijana, Mungu hajakuita wewe kuchekesha. Jambo la tatu, kuna haya mambo matatu nayomaliza nayo. Kwanza, Mungu hajakuita kuburudisha. Mbili, Mungu hajakuita kuchekesha. Wewe sio comedian, wewe ni mhubiri. Tatu, Mungu hajakuita kumotivate watu. So unajua kuna watu wengine kuwasikiliza, they are simply motivational speakers. Simply. Unaona, they motivate people. Unaona, wana motivate watu. Mungu hajakuita wewe kuwa motivational speaker. Wewe mhubiri, you are the herald. Umebeba ujumbe mzito, na ndani ya ujumbe huo ni very serious. It's life and death. Ujumbe uliobeba, ama watu watakufa na kifo cha milele au wataishi na Mungu milele yote. Ndio maana leo najisikia kama Mtume Paulo nikiongea na kina Timotheo wa zama hizi. Paulo anamwambiaje Timotheo? Na mimi nawaambieni na kuagiza, Timotheo wa pili 4:1-2, na kuagiza mbele za Mungu, na waagiza leo mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mungu akubariki sana wewe mchungaji kijana ambaye unafuatilia mahubiri haya. Mungu akubariki mtume kijana, nabii kijana, kuhani kijana. Lakini Mungu akubariki wewe mshirika ambaye unafuatilia maneno haya kwa sababu mbili. Moja, kuna siku Mungu atakuita na wewe kuwa mchungaji. Lakini mbili, ikusaidie kujua ya kwamba tupo wachungaji wa kweli na wachungaji waongo, matapeli ambao wanataka tu fedha zenu lakini hawajali maisha yenu ya kiroho yakoje. Wachungaji vijana, nafahamu tunahitaji fedha kwa ajili ya utumishi, lakini tusije tukasahau ushauri wa Petro. Anasemaje? Anasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu. Petro asema ya kwamba tusitake fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini anasema kuna fedha ya aibu. When you manipulate, unapowadanganya watu, unapotengeneza miujiza ya uongo na unajua kabisa unatengeneza shuhuda za uongo, unaona, unapanga watu, njoo mseme hivi, njoo mseme, unawalipa ili upate fedha. Hiyo sasa ni fedha ya aibu. Lakini ukifanya kazi ya Mungu, Mungu atatuinulia watu ambao na wenyewe nao watatoa kwa hiari. Na one of the reason watu sasa hivi wameingia kwenye hiyo, kwa sababu washirika wetu nao ni changamoto kubwa sana. Yaani ukihubiri kweli kama mimi hivi, alafu kawaambia mwisho, jamani naomba msupport kazi ya Mungu kama Roho atakavyosema na ninyi. Ni ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana. Juzi mshirika wangu mmoja amenijia, ananiambia, Pastor, una watu karibu 2000 hapa kanisani. Kwa nini una struggle kuendesha Joy Gospel TV? Unaona? Kwa nini usitengeneze mpango ukaanza kuuza maji ya upako na wewe? Nikamwangalia kwamba are you serious? Akasema yeah, I'm serious. Nikamwambia Mungu akubariki sana, unanitakia mema, lakini siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Na siwashutumu wanaofanya. Mimi siwezi kufanya kwa sababu naamini ya kwamba iko nguvu katika jina la Yesu Kristo. Katika mfumo wetu huu wa Afrika huu ambao sisi tunaamini sana ushirikina, tukianza vifaa vya kiroho hapa mwisho tutakuwa na hirizi za upako. I'm telling you. Mtu amening'iniza kabisa, anasema hii ni hirizi ya nini? Ya upako, kwa sababu Afrika wanapenda ushirikina. Jina la Yesu linatosha. Hapana jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nataka niombe pamoja na wewe. Wewe unayesema ya kwamba mchungaji, nimesikia nahitaji maombi. Lakini kama upo hujaokoka, ujumbe huu unaokoa, unaponya. Inawezekana ni mgonjwa, Mungu atakuponya. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu utakwenda kutusaidia. Tazama sana wakati huu, Mungu, ninaomba rehema zako, ninaomba uweza wako, mamlaka yako ikawe juu ya kijana huyu, ikawe juu ya baba huyu, ikawe juu ya mama huyu. Huyu aliye mgonjwa, naomba ukamponye katika jina la Yesu. Ninaachilia uzima katika jina la Yesu. Mungu, nakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda. Ni katika jina lako takatifu tumeomba. Amen, amen. Inawezekana hujaokoka, unataka kuokoka, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Ninayo matangazo kabla tujaondoka. Tangazo la kwanza, tafadhali ni kuombe subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Tangazo la pili, Mungu akikugusa, hebu changia Joy Gospel TV. Sadaka yako tutaiheshimu sana sana sana. Wale wote watakaokuwa wanatoa sadaka Joy Gospel TV, kuanzia kesho tutakuwa tunapitisha uzi. Kutakuwa na dakika za appreciation za kuheshimu watu wanaochangia Joy Gospel TV. Tutakuwa tunaeleza mtu fulani asante sana kwa changizo lako, kwa lengo tu la kukutia moyo ya kwamba watie moyo na watu wengine wachangie Joy Gospel TV. Sababu moja wapo hatukuwa hewani kwa karibu mwaka, ukweli ni kwa sababu tulikosa fedha. Kuna vifaa viliharibika tukashindwa. Tulikuwa tuna madeni kwa ajili ya satellite, tulikuwa na madeni kwa ajili ya wanaotupeleka Azam. At the end of the day tukashindwa. Lakini nimepambana kwa neema ya Mungu, nimerejea. Ninatamani isitoke tena hewani. Kwa maombi yako na kwa mchango wako na sadaka yako. Toa kwenye hiyo namba, lakini pia unaweza ukatoa kwenye account hiyo hapo ambayo tutaiandika hapo, ni ya Joy Equity, Joy Gospel TV. Hiyo ni account ya kanisa, tutaitoa hapo. Kwa hiyo ukitoa hiyo sadaka tutakutambua. Tafadhali kama utatoa kwenye benki, basi naomba unitumie text copy ya hiyo kwenye message kwenye namba yangu ya simu ili tuweze kutambua mchango wako. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kuwa part of the family of Joy, tuna grupu. Hilo grupu ni la familia ya Joy. Wale ambao wanasema hivi, Pastor, tunataka kusimama na wewe kwa hali na mali. Na we are not talking mamilioni ya michango, hapana. Yaani tunapokea hata 5,000, I'm telling you, 10,000, 20,000, 50,000 ni kubwa sana mbele za Mungu. Ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Naomba niwaombee wale ambao watatoa sadaka in advance. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea sadaka ambayo watu wako wanakutolea. Ukakumbuke maisha yao, ukakumbuke kazi zao, kila wanaolifanya nyosha mkono likafanikiwe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Injili iendelee.